Naam, ni matumaini yangu hu mzima wa afya ndugu msikilizaji. Karibu muda na wakati mwingine. Hii ni Simulizi TZ na huu ni mwendelezo wa sehemu ya pili ya simulizi Kafara ya Damu ya Mama. Langu jina ni Mr. A Romantiki kutoka hapa Simulizi TZ. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata simulizi zetu zilizojaa msisimko wa hali ya juu. Songa nami na tuanze pale tulipoishia. Alijua ni lazima atumie nguvu zaidi, lakini hata hivyo alijua kuwa hakukuwa na kitu cha kumsaidia. Nguvu zilizokuwa nyuma yake zilikosa maana sasa. Ndipo kwa furaha isiyo na maana alijua kuwa kilichotokea kilikuwa tu mwanzo wa hadithi yake mpya. Huo ndio ulikuwa mwisho wa sehemu ya kwanza. Na sasa songa nami katika mwendelezo huu. Hata alipojaribu Jabali kutafuta kitu cha kumsaidia, aliona hatoweza kupata chochote cha kumsaidia. Ndipo nyuma yake kulikuwa na shida kubwa, kwani kila alipojaribu kuangalia aliona hakuna msaada wowote. Na hapo ndipo kwa ghafla aliona kivuli cha baba yake kilichotokea mbele yake, tena akitembea kwa haraka kutoka alipokuwa mpaka kuelekea kivulini, lakini hakumwelewa ya kwamba anakuja kwake au ni wapi anaelekea. Alipofika kwa karibu na Jabali, ndipo alisikia sauti ya baba yake ikisema, "Jabali, mtoto wangu, wewe ni mwanangu." Alikuwa akizungumza baba yake, tena huku akimwangalia kwa jicho lisilo na husda wala uoga wowote ule. Akaendelea kumwambia, hujawahi kuona chochote, lakini hivi sasa usalama wako utakuwa mbali na furaha. Papa, Jabali alisema kwa kumuita baba yake, tena kwa sauti ya kutetemeka. Mama yangu alienda wapi? Baba yake alicheka kwa sauti ya kikatili, akitabasamu kwa uchungu. Mama yako alikufa kwa ajili ya familia yetu. Yeye amekuwa dhabihu yetu, yani kafara yetu, kama ilivyokuwa desturi. Jabali akiwa na masikitiko makubwa baada ya taarifa hiyo kutoka kwa baba yake, huku akimwangalia baba yake tena kwa hofu kubwa. Hali ilikuwa ngumu, tena ngumu mno, lakini halisi kilichosemwa kama kilikuwa si cha kweli. Papa, hii si kweli, alijibu kwa hisia, tena kwa hasira kali, akiwa na machozi, yani majonzi mazito yaliyokuwa yakiendelea kuonekana ndani ya sura yake. Mama yangu alikufa. Kwa nini alikufa? Na ni sababu gani ya kuweza kumtoa kafara mama yangu? Kwa nini ulifanya hivyo baba? Mzee Juma alicheka kwa nguvu, akizungumza kwa sauti ya kutisha. Mimi sio mtu wa huruma, Jabali. Wewe ni mwanangu. Kila mtu utakiwa kuwa sehemu ya mzunguko huu, kwa sababu kila kafara hutoa baraka, na hii ndiyo iliyokuwa sababu ya kumtoa mama yako kuwa kama kafara kwetu kwa ajili ya ukombozi wetu. Kafara hubeba mambo mengi, ingawa unaweza ukamuona tena, lakini katika ulimwengu mwingine, au usiweze kumuona tena. Jabali alishtuka sana baada ya baba yake kuzidi kuzungumza maneno yaliyokuwa yakigusa moyo wake na kuzidi kumpandisha hali ya hasira, wasiwasi na majonzi mazito. Baba yake aliendelea kusema kuwa utajiri hauji kirahisi, ukubwa na mamlaka pia haviwezi kuja kirahisi, bali kwa njia nyingi. Hivyo sikuwa na budi kumtoa mama yako, na mama yako alitakiwa kuwa kafara ili tuwe na amani na nguvu kubwa katika ulimwengu huu tulionao katika kijiji hichi cha wachawi. Jabali alijikuta akichechemea Baada ya kuumia kwa maumivu ya ndani, akijua kuwa hakuwa na njia wala nguvu yoyote ya kuweza kumshinda baba yake ili apate kujua ukweli zaidi na kuwaokoa wanakijiji wengi. Kila kitu kilikuwa mbali. Alijaribu kuzunguka katika kutafuta msaada ama kuvumbua mambo, lakini hakufanikiwa. Ndipo Mzee Juma alitoka katika kivuli kilichozunguka nyumba yao, akimwacha Jabali akiwa amejaa huzuni na machungu makubwa juu ya mama yake. Jabali alijua kuwa yeye alikuwa mmoja tu kati ya wengi walioasiliwa na hali zile za kichawi zilizokuwepo katika kijiji kile na ambazo alizokuwa akizifanya baba yake. Jabali hakuwa na amani, kwani alijua fika ya kuwa hii vita ni ya kwake na ni bado mbichi. Ni vita ya kupigana na kivuli cha giza kilichozunguka maisha yake. Jabali alijitahidi sana katika kufuatilia jambo hilo ili apate ufumbuzi. Ndipo alipoendelea kufanya maamuzi magumu ambayo pia yeye mwenyewe yalianza kumuathiri katika maisha yake, lakini aliamua kuendelea kutafuta ukweli wote juu ya mama yake. Lakini wakati huo alijua kuwa alikabiliwa na hatari kubwa zaidi kuliko alivyowahi kufikiria kutokana na uchawi mkubwa uliokuwa umekisiri katika kijiji chao. Jabali alijikuta akitembea kwa miguu kwa muda mrefu bila kuelewa, huku kila hatua akitafuta amani ya moyo wake. Mvua ilikuwa imesimama, lakini giza lilikuwa bado linatawala. Aliendelea kupita kwenye milima ya giza ya mawazo yake, huku changamoto ambazo hakuweza kuzielewa. Alihisi kila wakati kama alikuwa akitembea kwenye kizingiti cha ulimwengu wa ajabu, ambapo ukweli na uongo vilichanganyika kuwa pamoja. Kila hatua aliyoichukua, alijua kuwa hadithi yake haikuwa tu kupoteza mama yake, bali ilikuwa ni vita ya kuelewa ama kupambania ulimwengu wa ushirikina. Utajiri wa kimapepo na mambo ya ajabu yaliyokuwa yakitawala familia yake, Jabali alijua fika kuwa aliingia kwenye vita kubwa iliyompita uwezo wake. Ilikuwa ni jioni ya baridi na upepo ulianza tena tena kuvuma kwa nguvu, huku miti na upepo ikiendelea kuvuma ikitoa sauti ya utulivu wa ajabu. Alihisi kwamba kila kitu kilikuwa kinaenda polepole, lakini moyo wake ulijua kuwa kuna jambo baya litakalokuja mbele yake. Alijua kuwa hata kama alikuwa akijaribu kutafuta amani, lakini haikuepukika kuwa sehemu ya vita hii. Jabali alijua kuwa kama alivyokuwa akizungumza baba yake na kuambiwa yale yote aliyoambiwa, ndipo akajua fika safari hii ilikuwa ya kutafuta haki yake na haki ya wengine. Ndipo kwa mara ya kwanza alijua kuwa nguvu za giza zilikuwa zinamzunguka. Alijua ya kwamba atahitaji nguvu zaidi kuliko alivyofikiria. Kwa hivyo alienda kwenye msitu mkubwa wa zamani, msitu uliokuwa wa wauaji, ambapo baba yake aliwahi kumwambia ya kuwa aliweza kupata nguvu za ajabu katika msitu ule. Yaani nguvu za baba yake zilipatikana katika msitu ule. Alihisi kuwa njia hii ingemsaidia kujua zaidi kuhusu maisha ya mama yake na ni kwa nini alitolewa kafara. Alipofika kwenye kimvuli cha msitu huo mkubwa, aliinua mkono wake na kuacha maumivu. Akitafuta nafasi ya kuvunja giza, alikumbuka maneno ya baba yake akisema, katika kivuli cha msitu huu hakuna kitu cha kweli.
Hakutowezekana kukimbia giza la maisha yetu. Hata hivyo, alijua ya kwamba msitu huo ulikuwa na siri nyingi ambazo hakuwa akizijua. Lakini alijua ya kwamba maisha ya mama yake yalikuwa yamefungwa kwenye mistari ya msitu huu. Kwa hivyo, alijikata mawe. Alielekea zaidi kwenye kivuli cha mti mkubwa ambao ulikuwa umejaa vichaka vya ajabu, kwani alikuwa akitambua ya kwamba huko ndiko atakapopata majibu yake. Hata hivyo, aliguswa na hisia za hofu wakati alipoona kivuli kidogo kilichotokea mbele yake, kilichokuwa na umbo la kutisha mno. Jabali alitambua ya kwamba kiumbe hicho hakikuwa cha kawaida tena hata kidogo. Ndipo aliweka mikono yake mbele ili kuzuia kuanguka, kwani alikuwa akijua ya kwamba yupo kwenye kivuli cha mambo yasiyoshindwa. Jabali alikumbuka hadithi aliyosikia kutoka kwa baba yake kuhusu mchawi mzee wa Waji, mzee ambaye alijua siri nyingi za familia yao na za kijiji chao. Alikuwa ni mzee aliyejua kila kitu kinachohusiana na mzunguko wa kafara na mapepo yaliyotawala. Hivyo aliamini kuwa pindi atakapomkuta mzee huyo kutamsaidia kuelewa kilichotokea kwa mama yake. Ingawa hakuwa na hakika kama angeweza kukutana na mzee wa Waji, Jabali alijua fika kuwa alikuwa na safari ndefu na ngumu, lakini hakuwa na budi. Hivyo alipanga mikakati stahiki ya kuweza kufanikisha kufika kwa mzee huyo. Ingawa alikuwa ameingia kwenye mtego wa ulimwengu wa giza, lakini alikubaliana na hatima yake. Baada ya muda, Jabali alijikuta akiwa katika msitu wa Wawaji, uso wake ukiwa umejaa vumbi na mikono yake ikiwa imejaa madoa ya uchafu wa mti ule aliyokuwa amekaa mwanzo. Alijua kuwa safari hii ilikuwa tofauti na alivyokuwa akijua. Hivyo aliingia kwenye kivuli cha mti mwingine, tena ulikuwa mkubwa na kivuli kilikuwa cha wachawi. Ingawa alikuwa akijua ya kwamba njia aliyoichagua ilikuwa ya giza na ya kutisha, hakuwa na uhakika kama atatoka salama. Lakini ndipo alipopambana katika kumtafuta mzee wa Waji, kwani aliamini kuwa huko ndiko atakapopata majibu yaliyokuwa anayakosa na yanamkosesha amani. Alikumbuka machungu ya mama yake na kilio kikali alichokitoa siku ile alipokuwa akitolewa kama kafara. Hivyo alijisemea moyoni mwake, ni lazima nilinde heshima ya familia yangu na ni lazima nipambane juu ya mama yangu. Alianza kuhisi ya kwamba maisha ya mama yake hayakuwa rahisi, lakini alikuwa na maswali mengi ambayo hayakuwa na majibu. Aliamini kuwa mzee wa Wawaji alikuwa na jibu la maswali yake hayo yote, japo alijua ili kupata majibu ingemchukua yeye kujitoa zaidi kuliko alivyokuwa tayari akifikiria. Alitambua fika ya kwamba safari hii ingemfundisha mengi na hakuwa na wazo la njia ya kufanya kurudi nyuma. Alijiingiza katika dunia ya giza ambayo aliona kuwa ni ya ajabu. Alijua kuwa aliingia kwenye maeneo ya giza yaliyojaa pepo za ajabu ambazo hazikuwa za kawaida. Alitembea huku akifahamu kuwa maisha yake yangekuwa tofauti, lakini alijua fika atahitaji kumwaga damu ya kijiji chake ili kupata kile alichokuwa akikichagua. Alikuwa na matarajio mengi, lakini alienda kwa hofu mno kutokana na Na kile alichokuwa amekiona kwa kafara ya mama yake. Hivyo alijua fika yupo katika kijiji kilichotisha chenye mambo ya ajabu, na alipojua ya kwamba baba yake ni mtu hatari sana, hofu ilizidi kutanda, huku akiendelea kupambana. Hakujua atakutana na nani katika msitu ule, huku akifikiria tu kukutana na mzee wa wawaji. Lakini aliendelea kutembea kwenye hatua moja na zaidi ya nyingine na badala ya nyingine. Baada ya kupita kwenye kivuli cha mti ule mrefu na vichaka vya ajabu, Jabali aliona mwangaza mdogo, na ndipo alielekea huko tena kwa haraka zaidi, kwani alijua fika ya kwamba alikuwa karibu kufika, na alijua ya kwamba pengine ilikuwa ni karibu kupata furaha kwa kumpata mzee wa wawaji. Ingawa alikuwa akishangaa na kuogopa kwa wasiwasi mkubwa, kwani mwanga ule ulikuwa umejaa uovu na uchawi. Hakuwa na hakika kama alikuwa akielekea kwenye mtego wa kifo ama la. Ndipo aliona mbele yake mzee mmoja aliyejawa na nywele ndefu za kutisha zilizojingolota mno, na sura yake ilikuwa ya kale isiyokuwa ya kawaida, yani alikuwa akitisha mno. Mzee yule aligeuka na alipomtazama kwa macho yaliyokuwa makali ya kama paka aliyesikia harufu ya samaki kwenye sehemu yenye mwanga mkali, alisikia sauti yake ikisema kwa sauti ya chini, "Umekuja na umeingia katika himaya hii, himaya hii kubwa tuliyekuwa tukikusubiri kwa muda mrefu kijana. Karibu mtoto wa mzee mkatili." Jabali aliguswa na maneno ya mzee huyo, kwani alikubali maneno yale yale ya kwanza kutoka kwenye kinywa cha mzee wa wawaji, yaliyoanza kuonyesha kama mtu anayemfahamu, tena anafahamu kila kitu juu yake na familia yake kwa ujumla. Ingawa Jabali alionyesha kuhitaji kufahamu zaidi juu ya lile alilokuwa akilifuatilia tena kikamilifu zaidi, alijua kuwa yeye alijua mengi zaidi tena kikamilifu juu ya ulimwengu wa uchawi uliokithiri katika kijiji hicho na juu ya kafara ya mama yake, kwamba kwa nini alikufa. Jabali aliuliza kwa sauti ya kutetemeka, macho yake yakijaa machozi, kwa nini mama yangu alikufa? Na ni nani aliyehusika na kifo cha mama yangu? Ni kweli baba yangu au nilikuwa kwenye ndoto? Mzee yule aliketi chini kwa kimya kirefu, akionekana kutafakari. Ndipo alimwangalia Jabali kwa jicho la kimya, kisha alizungumza, "Nataka uelewe mtoto wewe, hii siyo vita ya kawaida unayoifuatilia. Ndiyo maana unahitajika kujipanga barabara tena zaidi katika vita hii, kwani kila kitu kipo wazi, ila moyo, akili na nguvu ndivyo vitu vya kwanza vinavyohitajika. Alionyesha kifaa cha zamani kilichokuwa kikileta mwanga wa ajabu, akisema kwa sauti ya chini, "Mama yako alikufa kwa sababu ya mfumo wa kijiji chenu. Watu wa kijiji chenu wangeweza kusaidiwa na familia yako, lakini walichagua njia ya giza na kafara ili kuweza kupata nguvu kwa tamaa zao." Hii ni simulizi ya sehemu ya pili ya simulizi hii iliyojaa visa na mikasa anuhai. Hii ni simulizi ya kafara ya damu ya mama.
Ni simulizi iliyojaa visa vya kusisimua. Tumeona Jabali akitafuta jinsi ya kuweza kujua juu ya mama yake, na hivyo anaingia katika hatua kubwa na katika vita nzito kwa kumtafuta mzee wa wawaji, ambaye mzee huyo anafahamu mambo mengi yanayohusu familia yake. Hivyo anaingia katika msitu mkubwa. Usikose muda na wakati mwingine katika sehemu ya tatu tutakayomuona Jabali akiwa katika vita hiyo ambayo ameianza katika kufuatilia juu ya mama yake, akihitaji kujua ya kwamba mama yake amepotea ama la. Langu jina ni Mr. A Romantiki. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata vipindi na simulizi zetu. Asante.